Kutambua mambo yanayohusu katika ulimwengu wa roho, ili uweze kutazama kimungu na uweze kutambua mambo yote yanayohusu kwenye ulimwengu wa roho, lazima uwe na macho ya rohoni. Ndio maana mchawi anaweza kaingia humu ndani akatuvamia, alafu akapiga piga macho yake ya rohoni akaona watu wawili tu ndio wanaona humu. Ni hatari sana. Hatuwezi kuendesha kanisa, hatuwezi kwenda na kanisa ambalo watu hawana macho ya rohoni. Ni hatari sana. Mwisho wa siku ndo tunaabudu na kusifu na watu na kuimba kwaya ambao tayari wameshabeba brass band. Kwa nini? Kwa sababu hatuna macho ya rohoni. Ifike mahala hata kama wewe ni mshirika, omba sana macho ya rohoni ili unikague ninayekuhubiria nina Mungu ama nimekalili ama nimenukuu. Inawezekana na kuhubiria lakini roho wa Mungu hayuko ndani yangu. Lazima mshirika uombe sana macho ya rohoni ili wanaokuhubiria, wanaokuletea habari za Mungu, uwe na ushahidi ya kwamba yuko roho wa Mungu ndani yao. Bwana apewe sifa sana. Hatuko tayari kuabudu na kusifu na watu ambao wana brass band. Nafikiri mmenielewa.
Hatujaelewa brass band.
Tunaomba macho ya rohoni, wapendwa katika Kristo. Tutapeana lawama. Hata yule hajaona, mbona anahubiriki hichi? Sikiliza, inawezekana kwa muda huo jicho langu la rohoni halijaona. Lakini wewe mshirika ukipewa jicho la rohoni ni rahisi kujua kuna jini limewekwa pale, kuna mtego umewekwa pale. Tuombe kwa ajili ya kanisa. Petro alipokamatwa, Biblia inatuambia hivi, kanisa liliomba, kanisa liliomba, Petro akafunguliwa, Petro minyororo ikamwachia. Wakashangaa mlango unagongwa. Yule kijakazi aliyetumwa kwenda kufungua mlango anarudi analeta taarifa, anasema ni Petro anayegonga. Hawakuamini, lakini ni kwa sababu waliomba, kanisa liliomba. Kanisa tuombe, kanisa tuombe. Hamwezi kujua adui ameingia, adui yu tayari kuvuruga kazi ya Mungu. Nyinyi mmekaa tu, nyinyi mmezubaa. Sikiliza niwaambie, tutalia na kusaga meno tusipokuwa na macho ya rohoni. Yuko adui anagonga mlango, lakini ninasema kwa neema hii Bwana aliyonipa, kila mmoja anaenda kufunguliwa macho ya rohoni. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna vitanzi, hakuna mitego itakayotunasa, kwa kuwa Bwana anatutetea. Jina la Bwana libarikiwe sana.